In that state? Why should you remain in that state of suffering? Why do you remain in that condition where you are in? You have tried to come out, but you are unable. Why do you remain there struggling? And somebody has come stretching his hand. He just wants you to lift your hand and say, "Here I am, hold me, Lord." That's a friend. The really friend, that's our Lord Jesus Christ. He's there just standing there, waiting for you just to say, "Here I am." Hallelujah. Yesu Kristo yuko pale anasema yeye ndiyo rafiki wa karibu, na anakuangalia vile unang'ang'ana katika maisha. Unajaribu unashindwa. Unajaribu kuacha ulevi unashindwa. Unajaribu kuacha hali fulani unashindwa. Unajaribu biashara inashindikana. Na Yesu yuko pale anakuangalia kwa sababu yeye ni mwenye huruma, anakuhurumia. At least uangalie, amenyorosha mkono. Haleluya. Anataka kuondoe pale, akuweke mahali pazuri, tena zaidi akuweke mahali penye uzima wa milele. Anaangalia vile unang'ang'ana, si ati uko mbali, kwa sababu ni Mungu aliye karibu na wewe. Haleluya. Je, wasemaje? Kuna handshakes nyingi za kibinadamu, lakini Mungu sasa anataka ahandshake na wewe. Amenyorosha mkono, anasema wewe, kwani hunioni mimi nimenyorosha mkono? Jameni, ninakutizama ili nikuondoe katika hiyo hali ambayo imekushinda na umeshindwa katika hiyo condition. Msaada wako wa karibu umekuja. Haleluya. Msaada wako wa karibu, tizama, ni Yesu Kristo. Amenyoosha mkono wake wa neema, amenyoosha kutoe mahali hapo, amenyoosha kutoe kwenye hiyo ni magonjwa umezunguka, na yeye anasema yeye ndiye tabibu wa kweli. Anataka awe na wewe, akupatie njia. Haleluya, akupatie njia ya kuweza kutoka katika hiyo hali. Umeng'ang'ana kivyako, ndiyo umeng'ang'ana, lakini si umeshindwa, na msaada huko wangoja nini? What are you waiting for? You are waiting for what? And he's there stretching his hand. He's stretching his hand unto you. Where are you? Just look unto Jesus. He's ready to receive you. Hallelujah. Na akwambii wacha, anasema come the way you are, I will change you to a new creature which is able, which has power. The power belongs to God. Come where there is power. Hallelujah. You don't have to remain in that condition while there is a way out. Hello. The way out is there for you. Unless you just decide to remain in that state, in that condition. And surely you remain there, you will surely die in your sin. There is way out. That's our Lord Jesus Christ. He is the way out from that condition. He is the way out from your suffering. He is the way out to what they call happiness. You are missing love. Somebody is loving you. That's our Lord Jesus Christ. You have no harmony. Peace. The Prince of Peace is calling unto you so that you can have peace of mind, peace of your soul. Let your soul have rest in Christ Jesus. Hallelujah. The way is still there and the door is open. Hallelujah. Don't waste time. There's no more time. The time you have, utilize it properly. And the proper way is to accept our Lord Jesus Christ to set you free and free indeed. With no cost. He paid it all. You just come the way you are. He will lift your burden and will set you free in Jesus' name. Hallelujah. Tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo.